Nuru hapa naongea, ni mmiliki wa PDRF House of Wisdom Men and Women Sober House. Ray C ameondoka, lakini program ni miezi 4 mpaka miezi 6, lakini amekatisha program na kudai kwamba anataka kuondoka. Unajua sometimes tunapata matatizo tunapochukua watu maarufu katika nyumba zetu, kwa sababu program inazungumza kwamba haijalishi ulikuwa unajuana na kina nani, ulikuwa umefanya nini nyuma, una kingi au kidogo, lakini vipi ambazo unataka tukusaidie katika tatizo lako. Lakini wanapokuja wanakuja wakiwa watu wazuri, lakini then wanapopata yale mapembe ya plastic wanakuwa wana usumbufu kusema kweli, sababu vitu vingi vina happen katika life ya utumiaji. Inabidi acceptance, tukubali kwamba tuko na tatizo. Inabidi tuache kwanza umaarufu pembeni, tuangalie tatizo lina ukubwa kiasi gani, kama nataka msaada zaidi. Then mtu anaweza akaondoka anapomaliza treatment na tukawa tu mtu mzuri, lakini mtu anaamua kuondoka, anataka apange yeye jinsi ya sisi kutuongoza. Sisi tunafanya kazi miaka mingi, ujuaji kila kitu kutoka kwa haraka inakuwa inatuia vigumu. Si mimi peke yake ambaye naongea kuhusu watu maarufu kuzingua katika hizi rehab au sober house. Sisi sote ni kama Voice of Sober House, watu maarufu wengi wanakuwa wanazingua wanapokuwa katika majumba yetu au hizi sober house. Kwa hiyo sometimes inakuwa ngumu kufanya na kazi kuwasaidia, kwa sababu hawako na nia ya kuacha kutumia maybe, lakini I don't know even to express my feeling, lakini sometimes natuia vigumu sisi kufanya kazi na our stars wa Tanzania ambao wanataka kuachana na madawa ya kulevya, kwa sababu ukiangalia, tuangalie tatizo zaidi kuliko mimi ni nani. Napokuzungumza kwamba mimi ni nani, siwezi kulitatua tatizo langu, lakini nitakapozungumza kwamba tatizo lina ukubwa gani, pale naweza nikapata msaada. Kwa hiyo ndio hivyo, ameondoka. Mi hakuniaga sababu alikuja aligonga, sikumfuata kwao, sikumfuata kokote. Alikuja aligonga, akaomba msaada. Siku anaondoka vile vile, mi hajanipigia hata simu, anaondoka. Meneja wangu ananipigia simu, Rehema anataka kuondoka. Nikamwambia okay, kama yuko tayari kuondoka it's okay, sababu wanawake wenzake sikufichi walikuwa tayari wameshamchoka tabia zake, sababu tayari alijiona yuko okay. Kikubwa ninamwombea Mungu aliko, siwezi kumjudge. Mimi niko na desire to stop. Asitaki kuharibu kituo, asitaki kuharibu uponaji wa watu wengine, sababu waraibu wako wengi wanahitaji msaada, wako wengi wanajua tatizo liko wapi, wanalilia wapate nafasi ya kuja katika rehab hawapati. Lakini yeye angekuwa na shukurani siku ya leo, yuko na watu ambao wamemsupport kuwepo pale, lakini vile vile imemuia vigumu. Lakini kikubwa namwombea dua, sababu sitakiwi kumjudge, lakini program miezi 4 mpaka miezi 6 amekatisha. It's hard ku recover ukiwa na early recovery kama hiyo, lakini kikubwa kumwombea dua tu zaidi. Sina mengi ya kuzungumza sasa hapa. Kwa yule, kwa tatizo lake alilokuwa nayo yule, hata mwaka angeweza kukaa, kwa sababu ni kuacha dawa na kurekebisha tabia ambazo zimezalishwa na utumiaji wa madawa. Unajua, ninapozungumzia recovery, recovery is about change. Haijalishi ulikuwa sex worker. Kwa hiyo wakati unapata nafuu, unaachana na matumizi ya dawa za kulevya, inabidi uache tabia zote, uwe mtu mwingine, productive member katika society. Ushanifahamu? Kwa hiyo kiukubwa, tatizo ni kubwa na mabadiliko. Tunapokuwa tunawaweka watu katika hiyo miezi 4, miezi 6 mpaka mwaka, ni kuacha madawa na kurekebisha zile tabia ambazo zimezalishwa na matumizi ya dawa za kulevya. Kama nilikuwa muongo, niache uongo. Nilikuwa mwizi, niache mwizi nikiwa pale pale. Kwa hiyo nikitoka niwe mpya kabisa. Lakini wewe pusha, hujamsahau katika miezi yako 2 3 bado unajiona umepona. It's hard. Inauma, inauma, naonea huruma sana waraibu wanaoteseka, na vile vile yeye pia namuonea huruma, lakini namuombea dua vile vile.